Katika maisha yetu ambayo tunaishi, ukija kuangalia utaona kuwa watu wengi sana waliojiajiri ndio watu ambao wamefanikiwa. Kwa ukija kuangalia watu ambao wameajiri watu wengine ni wale watu ambao wamejiajiri. Na watu ambao wamejiajiri wana mafanikio makubwa sana kwenye maisha yao. Hata ukija kuangalia matajiri wa Tanzania utakuja kuona kwa asilimia kubwa ni watu ambao wamejiajiri. Ukija kuangalia kwenye dunia, watu ambao ni matajiri ni wale watu ambao wamefanikiwa sana. Kwa hiyo utaona matajiri katika listi ya matajiri wa dunia, utakuja kuona kuwa matajiri karibia kwa asilimia kubwa ni wale watu ambao wamejiajiri. Lakini ukija kuangalia katika jamii zetu ambazo tunazo, zina mtazamo tofauti sana kuhusu kujiajiri. Lakini siku hii ya leo nataka tujifunze kuhusu mada inayosema kwa nini watu wengi wanaogopa kujiajiri. Kujiajiri maana yake ni nini? Kujiajiri ni ile hali ya kuamua kuendesha mambo yako mwenyewe. Sababu ya kwanza ni kuogopa kushindwa katika mambo anayoyafanya. Watu wengi sana ndani ya mioyo yao ni waoga, wanaogopa kushindwa kwa sababu wanaangalia watu wengine ambao wameshindwa, na wanapoona watu wengine wameshindwa, basi na wao wanavunjika moyo, wanajikuta hawataki kusogea mbele. Sababu ya pili ni kuangalia watu wengine wanasema nini. Unapokuwa unafanya jambo lako lolote lile, usije kuangalia watu wanasema nini. Kwa hiyo watu wengi sana wanaogopa kujiajiri kwa sababu wanaogopa watu wengine watasema nini. Kwa hiyo kama anataka aanze, unakuta ndani yake anatamani aanze kuuza maandazi, lakini anaangalia, je, watu watasema nini? Anatamani afungue mgahawa, lakini anaangalia watu watasema nini? Anataka afungue labda genge, lakini anaangalia watu wengine watasema nini. Kwa hiyo muda mwingine anaogopa kudharauliwa na watu, na ile hali ya kuogopa kudharauliwa na watu ndiyo inayosababisha ashindwe kusogea mbele. Sababu ya tatu ni kuomba ushauri kwa watu wasiokuwa sahihi. Kumbuka kuwa kwenye maisha yako, kama utaenda kuomba ushauri kwa watu waliokuwa sahihi, utasogea mbele. Lakini kama utaomba ushauri kwa watu wasiokuwa sahihi, itakuwa ni vigumu sana kufanikiwa. Na wakati mwingine unajikuta unaenda kuomba ushauri kwa mtu ambaye ni adui yako. Usije ukategemea kuwa atakupa ushauri mzuri, kwa sababu yeye hatamani kuona wewe unasogea mbele. Kwa hiyo katika maisha yako angalia sana unapokwenda kuomba ushauri. Kuna watu wengine utakapoenda kuomba ushauri utajikuta hauna hamu ya kufanya lile jambo ambalo ulitaka ulifanye. Na sababu ya nne na ya mwisho ni kuamini tofauti kuhusu kujiajiri. Watu wengi sana na mitazamo tofauti kuhusu kujiajiri. Kuna watu wengine ambao wanaamini kuwa kujiajiri ni kwa sababu ya watu ambao hawajasoma. Watu wengine wanaamini kwamba kujiajiri ni shida sana na ni ngumu sana. Lakini kumbuka kuwa wakati mwingine hata kuajiriwa ni shida sana na ni ngumu sana. Ndio maana unakuta kufanikiwa kwenye kujiajiri inakuwa ni ngumu, kwa sababu mfumo uliotengenezwa kwa ajili ya walioajiriwa ni kwa ajili ya kuwapa kile kitu wale na kesho warudi kazini. Hawawezi kukulipa mshahara mkubwa kwa sababu wanaona kwamba unaweza usirudi tena. Kwa hiyo katika maisha yako usiogope vitu vya aina hii.